Namuona Anthony Mlingo. Maganga amehamisha upande. Shelo Musa. Shelo anaingiza cross ndani ya box, nafasi kwa Geita Gold. Geita Gold kwenye uongozi, Suluja Muhoja anaweka bao lake la nne msimu huu na anainua mkono juu akiweka mkono wake mwingine kifuani kuambia hapa inatosha. Ni salamu hii, ni namna ambayo wamechagua wao kusherehekea bao hili. Geita Gold anawaambia ninyi chezeni mpira, sisi tutafunga.
Geita Gold wanapata goli. Goli limefungwa na mfungaji Suluja Mohoja, jezi namba 50.
Amecheza mechi tatu za ligi kuu kwa dakika 16 na hiki ndicho ambacho kiliwashawishi Geita kujaribu kumtumia timu ya wakubwa.
Kagera Sugar 0, Geita Gold 1.
Ni ufundi wa hali ya juu, finishing nzuri, anamalizia vizuri cross ambayo iliwekwa vizuri na Musa Shelo. Yuko pale Raymond Masota, itazaa nini kona hii, ingiza ndani ya box kule, nafasi nyingine kwa Geita Gold.
Mwamuzi wa akiba ameonyesha dakika 2 za nyongeza kuhitimisha dakika 45 za kipindi cha
Hii itakuwaje tena? Ni kona ya pili mfululizo, ingiza ndani ya box kule, goli la maajabu mno, magical one, goli la kustaajabisha sana. Frank Maganga anawapa chuma cha pili Geita Gold, anawaachia maswali wana Nkurukumbi wadogo. Geita Gold katika utawala wao kwenye 45 za kwanza kwenye mchezo huu wanapata bao la pili katika namna ambayo ni ya viwango vya juu mno, bao la viwango kweli kweli.
Geita Gold wanapata goli kupitia mfungaji jezi namba 55 Frank Maganga.
Frank Maganga
Kagera Sugar 0, Geita Gold 2.
anaonyesha ubora wake, what a header! Alipalaza tu pigo la kona hili na mpira ukaenda kwenye engo ile ile ambayo alitanda vijana wa Kagera Sugar, lakini ulinzi wao haukuwa hatari dhidi ya kichwa alichokipiga Frank Maganga. Yeye na Nicodemus Ntarema wote ni vijana ambao wametoka Umiseta.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.